Mzee Kikwete. Karibu Mzee Kikwete.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa nchi yetu, ndugu viongozi, wana CCM wenzangu, la kwanza ni kuwa Mheshimiwa Rais anajitahidi sana, ni mzee mzee. Sasa leo nimemuuliza swali hajanijibu. Nimemwambia, lakini wewe bwana unataka kuninyima nini? Ana lake jambo huyu jamaa. Lakini Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, na kubwa zaidi nataka kukushukuru kwa lile ulilofanya bila kunishauri na kuamua ukumbi huu upe jina langu. Ungenishauri tungepata taabu sana, pengine tungechelewa kikao kuanza. Lakini maadamu umelisema hadharani, si vizuri sana ukamkatalia mwenyekiti alafu rais. Kwa nakushukuru kwa heshima kubwa ulionipa. Niliahidi nilipokuwa mwenyekiti wakati ule tunafanya mkutano ule Kizota, kama nilivyosema rais, pale wanahifadhi mahindi, ni maghala ya akiba yetu ya taifa. Sisi tunapoamua kufanya mkutano hakuna mahali pengine, mahali tulikuwa tunafanya Kizota kule. Tulipoanzisha chuo kikuu tukasema tuwakabidhi, tusiende kuwasumbua tena, kuambia msifanye shughuli zenu, tunataka kuja kwenye mkutano. Sharti la kwanza pale National Mail, wale akiba ya taifa wale wanaambieni toeni hayo mahindi nyie kwa gharama yenu, kwa mnakodisha watu wa kuyatoa, mkayatafute mahali pa kuyahifadhi. Halafu kwa sababu anatumia dawa kali sana kuyalinda yale mahindi, tunayo kazi kubwa ya muda mrefu ya kutafuta dawa kali sana kupunguza ukali wa ile dawa kali ili paweze kufaa kwa sisi kukaa pale na kufanya mkutano. Alafu mpambe, mtengeneze majukwaa ya kukaa wajumbe ili muweze kuonana na mpate jukwaa la meza kuu. Gharama yake pale ilikuwa kila wakati milioni 500 mpaka milioni 700. Ni gharama kubwa sana. Ndio nikasema bana, ahadi yangu ni kwamba mkutano mkuu ujao tutafanya kwenye ukumbi wetu. Wakati mwingine unasema kiongozi unajimwamba fai, lakini aliyeliwezesha hili ni ndugu Kinana. Amefanya maarifa mengi mpaka tumefika mahali tumeweza kupata ukumbi huu, jengo letu, mali yetu. Tunafanya mkutano kwa utulivu, tunafanya mkutano kwa kujidai. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ingekuwa unaita ukumbi huu Na Kinana ingekuwa safi sana, lakini basi mimi nimepata mie, lakini Kinana lazima tumtafutie kitu naye. Naamini hamtakosa, kwa sababu lazima niseme kwamba katika kipindi hiki ambacho tumekuwa na upinzani ambao umekuwa unaongeza nguvu sana kila siku, tungekuwa hatuna katibu mkuu kama Kinana, hali yetu ingekuwa ngumu sana. Kuna kipindi fulani jamaa zetu wale walikuwa wamejiandaa, wanawaahidi watu, sio na wasiwasi, tutakapoingia madarakani wewe utakuwa mkuu wa mkoa, wewe utakuwa mkuu wa wilaya, kwa sababu walikuwa wana lakini hawakujua kwamba CCM ina hazina kubwa. Kwa mwingiza Kinana pale, funga kazi. Jamaa hawakuona ndani. Na wakati wote ndio amekuwa akiongoza timu ya kampeni ya Mzee Mkapa, amesimamia 95, amesimamia ya kwangu. Baadaye tukampa na mzigo kabisa, wewe sasa ndio utakuwa mkubwa wenyewe wa kuendesha sekretarieti ya chama chetu, kuongoza, na amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo na anastahili kutambuliwa. Na wewe rais ni mtu mkarimu sana, ni mtu mtambuzi sana. Naamini utamtafutia anachostahili. La pili ni hili ambalo limetukusanya hapa leo, maana sisi sio wajumbe, lakini wazee maarufu wa chama hiki. Mwenyekiti wetu Mzee Mwinyi, iko jopo la wastaafu. Katika shughuli zote fanyeni, msitusumbue. Ikifika uchaguzi ule tu wa kukipigania Chama cha Mapinduzi, sisi tupo, tutavaa jezi. Wakati mwingine wote nyinyi endesheni tu, lakini wakati ule hasa kwamba CCM sasa ndio inaingia uwanjani kupigania fursa ya kuendelea kuongoza taifa hili, tutakuwepo tu. Na ndio maana lile jopo. Lakini mkitualika kama hivi kuja kusikiliza, kuona chama kinavyochangamka, upate nini bwana? Nakuja tu. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa kuja. Lakini kubwa ni ile ambalo mmefanya mabadiliko ya chama, ya katiba ya chama, na kama alivyoeleza mwenyekiti wetu, ameeleza vizuri katibu mkuu, shabaha yake kubwa ni kuongeza ufanisi katika chama. Wameeleza kwa kistaarabu kidogo, lakini moja ya changamoto kubwa ya chama chetu ni uendeshaji wake, na ni uendeshaji wake kwa maana ya gharama ya kugharimia kukiendesha hiki chama kubwa kubwa kweli. Chama vyanzo vyake vya mapato ni viwili: ada, kwa maana kuna ada, kiingilio na kuuza mali za chama. Zamani kwa tunachapisha sana vitabu, katiba, hotuba, tunauza kwa wanachama. Wanachama wetu milioni 8. Ada ni shilingi ngapi? 1,200 kwa mwaka. Kama watu wote wanachama wetu wangekuwa wanalipa ada, tungekuwa tuna hakika ya bilioni 12.
Cha kamati kuu pale Chamwino kabla ya baadaye ndio tuone. Mheshimiwa Zakia alikuwa anatoa taarifa, anasoma budget, matarajio ya mapato yalikutoka ndani ya chama. Pesa za ada zilizopatikana ni milioni 500 tu. Wanachama wa CCM hawalipi ada. Nyinyi ndio viongozi wao. Tungepata bilioni 12, hakuna kinachotuhangaisha. Tukiongeza na ile ruzuku yetu ile ya ubunge na udiwani, ingekuwa raha mustarehe. Mkutano wa halmashauri kuu ya taifa milioni 600, ada milioni 500 kwa mwaka. Ili upate milioni 600 za kuendesha vikao vile, rais lazima uingie usaidie. Simshakuwa kwenye mazingira hayo, lazima kukubali ukweli kwamba wingi huu wa idadi ambayo ilikuwa nia njema tu kwamba chama hiki kikubwa kipate uwakilishi kutoka chini mkubwa, lakini imefika mahali uwezo wetu wa kugharimia unaendelea kupungua. Lazima tukubali tupunguze idadi, tupunguze na muda wa vikao, idadi ya vikao, pengine tuone baada ya jaribio hilo tutafika nalo wapi. Kwa hili ni moja tumelifikiria sana, maana tulipofanya ule mkutano mkuu nilimkabidhi mwenyekiti wetu mabuku mawili, mliyaona yale ndio mabuku ya tathmini tuliyoifanya. Tumefanya tathmini sisi, tumekaa mwaka mzima hapa, akasema bwana siondoki, lakini lazima nimkabidhi mwenzangu anayekuja maoni yangu juu ya hali ilivyo ya chama chetu. Lakini si maoni yangu binafsi, ni maoni tu yaliyofanyiwa kazi kutoka ngazi mbalimbali. Maana tuagiza vyama katika ngazi zetu zote zitoe maoni. Tuyakusanya tukamkabidhi mwenyekiti. Kwa wakati mwingine Mheshimiwa Magufuli chairman, wakati mwingine ukipigwa madongo pole bwana, pengine ingepigwa mie, lakini ndio uliopo. Ndio uliopo. Lakini kuna ukweli, kuna mazingira ambayo hatuwezi, lazima tukubali. Tukubali tufanye mabadiliko. Na kama alivyosema ndugu Kinana, hebu tuyajaribu haya. Tukiona tumebadili sana, basi tutatafuta nafasi siku moja tutayatazama upya. Ni sisi hawa hawa tumeyafanya kwa nia njema. Tutakapoona kwamba hapa nadhani tulijinyonyoa mno manyoya mpaka tunashindwa kuruka, tunaweza kufanya marekebisho yanayostahili. Na ndiyo sifa ya chama chetu. Kujikosoa si dalili ya udhaifu, bali ni kitendo cha kujiimarisha. Yaani ni dalili ya kujiamini na kujiimarisha. Kwa hiyo najua kuna watakaopungua, tushakuwa wengi, maana kutoka 388 kufika 163 ni panga kali. Pungua wengi kweli, lakini mwenyekiti kishatuhakikishia bwana, usiwe na hofu ya kufanya yako mengi, na yeye ana Kuyafanya hayo. Na hofu wenu nini sasa? Tunaimarisha chama chetu na sisi wale wale tutaendelea kufanya shughuli zetu katika chama. Kwa mimi kwa kubwa zaidi kushukuru tu kwamba mmenipa heshima, ukumbi huu utaitwa kwa jina langu. Nimepata si haba. Lakini kubwa zaidi ni kwamba uamuzi mliofanya ni uamuzi sahihi wa kila wakati kujitathmini na kufanya marekebisho kwa yale yanayostahili. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana. Nimepumzika na enjoy maisha ya kustaafu, na ndio maana hata pale mvi zilipokuwa zinataka kuongezeka, nilipostaafu tu zimeanza kuota nyeusi nyeusi, ila naona sasa kwa rais zinaongezeka nyeupe. Ndivyo ilivyo. Na wewe siku kustaafu, na wewe kidevu kitageuka kwa nje cheusi na nini, basi ndio mambo yenyewe. Asanteni sana.